Wanavyoicheza chapati na maharage na wanavyoangalia age yangu.
Mm.
Kwa yani wananiona kama ni mtu mwongo mwongo hivi wa vimbao mbao.
Mm. Yaani kama unaigiza muda wote.
Hebu tuzungumzie mafanikio. Mafanikio gani ambayo umeyapata watu hawayaamini?
Eh, ndo hiyo.
Mimi ni tajiri. Mafanikio mengi.
Wow.
Safi.
Ehe.
Mimi ni mtu mwenye hela.
Eh.
Wacha.
Kwa hiyo na mafanikio makubwa kupitia YouTube na yani asi nielezee nini, yani na vitu vingi kiasi cha kwamba si nianze kipi nimalizie kipi.
Umo.
Umeanza lini kuingiza pesa kupitia comedy ya mitandao ya kijamii?
Tangu 2017.
2017. Na mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ni pesa kiasi gani unadhani umeingiza?
Hata bilioni 2 inafika.
Ah, acha utani eh.
Awe, awe.
Serious.
Unajua sikia nikwambie.
Serious.
Bilioni 2.
Mimi
Mimi nina
Usipanic.
naamini mtu mzima akikwambia
hela guys.
Eti mimi nina hela gani?
Una hela, unajua sikia.
kama alivyosema
Dozen ana petrol station, ana Born to Shine, ana nini, lakini hajawahi kukiri yeye ni tajiri.
Oho.
Yeah.
Wewe nini kinakufanya uone kwamba mimi ni tajiri?
Yaani mimi nina taasisi ambazo sizi introduce kwa jina langu,
Mm.
Sawa.
lakini ni zangu. Yaani mimi nina hela zaidi hata watu wanavyodhani.
Ah. Kwa una vitu vingine.
Wenye hela hawasemi hivyo.
Eh? Basi mimi ndo mwenye hela ambaye nasema.
Ah, sema hivi.
Sasa Adam kama alivyosema, ametangulia kusema kitu fulani very concrete kwamba watu wakimuona unaona kama huyu jamaa yuko serious hivi.
Yeah.
Yeye anasema yeye ana hela, nyinyi mnakataa. Mimi ndo hapo mnanichanganya, unajua.
Ndio hivyo hivyo na wao wananiona hivyo.
Hapo ndo mliponichanganya.
Ah, hela anazo. Hela
Hao watu ndo hao.
Ni kwa sababu ngoja niwaambie, kwa sababu
anazo, lakini sio bilioni 2. Ila anazo.
Ah, sasa si amesema kwamba ametengeneza bilioni 2 toka ameanza
tumekuzwa kutokea
Tangu nimeanza.
kufanya comedy. Kwa hiyo zinatumika of course, si ndio?
2017, yes. Yes. Alafu kitu kingine tumetoka
B.
Inawezekana.
kwenye familia au makuzi ambayo mtu akisema ana hela anaonekana anajidai.
Inawezekana? Nice.
Bro, wewe una hela and I'm proud of that.
Ah ah.
Mimi nataka niwaambie kitu.
Safi.
Eh.
Ukiwa na viewers milioni 43 YouTube, ni sawa una shilingi ngapi?
Eh. Ehe.
Alafu mimi na upload video za dakika 20.
Ehe.
Hiyo ni mapato ya mwezi.
Mm.
Kwenye pesa ya kibongo ni sawa na shilingi ngapi?
Sasa tuambie wewe ndo expert sasa.
Ya, mimi nauliza nyinyi.
Ah, twende kimahesabu.
Sasa wewe ndo maeneo yako.
Ehe, umesema? Twende, umesema?
Views milioni.
Ehe.
Milioni 43 ndani ya mwezi umetengeneza.
Milioni 43 kwa mwezi.
Ni sawa na shilingi ngapi? Mimi nawapa homework hiyo.
Kwa mwaka sasa 43 mara 12.
Sio muda wote napata, sio miezi yote napata hizo.
Mi sijui ni shilingi ngapi.
Mm.
Kwa hiyo miezi mingine naweza nikawa chini, ingezidi hivi.
Kwa minimum 43 kwa mwezi.
Piga hivyo, piga hivyo.
Mshahara hata mawaziri hawachukui hiyo baba.
Hiyo itakuwa ni maximum.
Hongera bana, congratulations.
Safi, safi, safi.
Sasa tupe hizo kodi ili uweze kupata hela TikTok unafanyaje?
Tumia simu.
Kupata hela kupitia TikTok.
Ni kwenda live, ni kurekodi hizo clip ndogo ndogo kupata viewers za watu.
Hela ambayo naizungumzia mimi hii ni hela ya YouTube. Lakini tukija kwenye TikTok ni viewers.
YouTube milioni 43 viewers.
Uta translate kwa dola itakuwa ni shilingi ngapi?
Lazima ni kama ume
I'm listening.
Kwa
I'm learning today.
ili uweze kupata hela YouTube unatakiwa na viewers milioni, si ndio?
Sasa mi sijui kwamba viewers, si wanahesabu kwa idadi ya viewers.
Sasa hawa wana viewers milioni 43, ni kweli he got money man.
Yaani hata kama ni dola 1 ama ni shilingi 1 kwenye hiyo milioni 43 mzee wangu.
It's money.
Hata kama kila mtu mmoja anatoa shilingi 1, wewe unajua ni shilingi ngapi?
Ni sawa kusema na hela tu kwa kweli.
na yani sio ni sawa, mimi nina hela.
Wacha.
Unafikiri Ndaro unajisikiaje hapo?
Okay. Okay.
Unalipa kodi, unalipa kodi.
Najisikia vizuri na mimi ni muhanga wa hizo hela pia.
Kweli unalipa?
Aya, Clam. Clam. Clam, sawa.
Unalipa kodi.
Hela uliopata umeweza kufanya vitu gani?
Hela nilopata mimi naekeza kwenye ardhi sana, yani na ardhi nyingi sana na mashamba mengi sana.
Eh, mpaka sasa. Kwenye ardhi. Una viwanja.
Kuna kipindi nilikuwa na post Instagram na TikTok, walobahatika kuona walikuwa wanaona, watu wakaniambia unajinadi, unajitamba, wakawa wanatukana.
Mm.
Kwa hiyo nikaona niache ile system ya kuwa kila ninaponunua eneo au shamba au nini niwe nafuta.
Mm.
Nikazifuta zile post.
Kwa hiyo una viwanja na gari.
So gari, mimi na magari.
Wewe. Mangapi twende mangapi?
Mimi na magari matatu.
Matatu, nice.
Mengine nimeweka kwa ajili ya kupata pesa ndogo ndogo hizi.
Nice. Na kujenga bado.
Kujenga nimejenga jamani.
Ehe.
This brother make me confused.
Mbona poa poa.
Make me confused.
Inabidi ukae naye pembeni, inabidi ukae naye pembeni.
Yaani hii game yake nalipa kuliko Bongo Flava.
Ah, ah.
Sana, yani sana.
Nafikiri watu wampiga tu TikTok.
Wasanii wengi wa Bongo Flava hawanifikii hata theluthi.
Eh.
Hata theluthi. Kwa sababu ukiangalia mwezi huu mimi nina views milioni 43.
Mm. Mm.
Lakini ukija kuna wasanii wengine ambao ni wakubwa hawafikii hata hiyo theluthi ya milioni 43 na milioni 20.
Mm. Ah, usimtaje Fidi, Fidi ni mtu mwingine.
Mimi siwataji mtu.
Ile ni hip hop.
Mimi siwataji watu.
Hii ni comedy. Ah, okay.
Siwataji watu, yani top, yani ukizungumzia top wako wewe hapa Bongo, hawafikii hizo viewers ambazo mimi
Mm.
Yeah, it's true, it's true.
nimefikisha.
Baadhi.
Yeah.